Tarehe 15 Septemba mwaka huu wa 2025, majira ya asubuhi, eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, wakati mashauri mbalimbali yakiendelea kwenye mahakama hiyo, lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa unatumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa, na hivyo baadhi ya wafuasi hao waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo na kujaribu kuwashambulia askari polisi waliokuwa eneo hilo. Askari polisi walijihami na kufanikiwa kutuliza fujo hizo haraka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kuwa kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi na kuwachokoza askari ambao wapo katika kutekeleza majukumu yao ya kisheria kitashughulikiwa haraka na kuyarejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo.
Hakuna mwanachadema aliyekuja hapa au anayekuja hapa agombane na polisi. Kwa taarifa ile ya kwamba eti sisi tumekuja hapa wanachadema kuja kugombana na polisi, kwa kweli ni ya uongo kabisa na hatukubaliani na hiyo taarifa. Sio kweli. Sio kweli kwamba wanachadema wamekuja hapa wafanye fujo, na ninyi wenyewe mmeona hicho kipigo. Ndugu Hamrani ambaye ameonekana amepigwa, amevunjwa mkono, yuko hospitali amelazwa, amevunjwa mkono. Hamrani alikuwa anaenda kumwokoa ndugu zake ambaye alikuwa yuko katikati ya vipigo vya jeshi la polisi. Wakati anamuokoa akaanza kushambuliwa, amevunjwa mkono wake wa kushoto, amepigwa mgongoni huku, amechanwa chanwa na marungu huku mgongoni. Na baadaye mlishuhudia wenyewe yule dada Liz ndiye akaenda akasaidia kumtoa yule Zaki ambaye awali Hamrani alikuwa ameenda kumwokoa. Kwa hivyo tunavisihi vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, hii kesi ina interest ya mtu ambaye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani. Watu wanapokuja tunafahamu watajaa ndani, hao wengine tutengeneze utaratibu wakae nje. Kwa hivyo tuna wanachama wetu wote, njooni tufuatilie kesi hii, na tutakapokuja tutakubaliana utaratibu wa watu kukaa nje, aidha watakaa chini au watasimama, lakini wasisumbuliwe na jeshi la polisi, wasipigwe virungu na kuambiwa nendeni nyumbani mkapumzike. Haiwezekani, watu lazima waje wafuatilie kesi ya mwenyekiti wa chama chao. Kwa watu waje, na wakija ni kazi ya jeshi la polisi, na sisi viongozi wa kisiasa tutashirikiana nao kuwapanga watu kwamba jamani, kaeni njia hii, msisumbue watu.